Ni kwa mara nyingine tena na ni mchezo wa raundi ya 25 Ligi Kuu Tanzania Bara unaendelea hapa katika dimba la Manungu Tuliani, wenyeji Mtibwa Sugar wakiwalika Azam FC, na matangazo haya yanakujia moja kwa moja ukiwa hata nje ya mipaka ya Tanzania. Matumaini yangu kuwa hujambo na karibu katika matangazo haya ya moja kwa moja, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Karibu tushuhudie burudani swafi kabisa katika upande wa soka, katika upande wa mpira wa miguu. Huenda leo tukashuhudia pila juisi ama pila juisi ukwaju, ama tutashuhudia miwa hapa ikirushwa katika dimba hili la Manungu Tuliani, wenyeji wakiwa Mtibwa Sugar wakiwalika Azam FC. Na ikumbuke kuwa katika michezo iliyopita, katika michezo miwili iliyopita, Azam FC alicheza na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na kuibuka na ushindi na kugawana alama 1-1, lakini Azam walitangulia bao likifungwa na Kola na kuweza kuitanguliza Azam FC na kisha John Raphael Bocco kuisawazishia Simba kulevel scoreboard na kutoka 1-1 kugawana alama 1-1 katika dimba la Azam Complex Chamazi. Lakini katika upande wa Mtibwa Sugar yeye alicheza na Wagosi wa Kaya ama Coastal Union katika dimba hili hili la Manungu Tuliani na kutoka sare tasa, sare ya kutofungana na kugawana alama 1-1 katika dimba hili la Manungu Tuliani. Mashabiki wamejitokeza hapa katika dimba hili la Manungu Tuliani kwa ajili ya kushuhudia mtanange swafi kabisa, ikiwa ni burudani ambayo imeandaliwa na NBC ikiwa chini ya udhamini mkubwa kabisa, na matangazo haya yanakujia moja kwa moja ukiwa hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu tunapokupeleka uwanjani moja kwa moja kwa ajili ya kwanza kuhesabu zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na ikumbukwe kuwa mpaka sasa kikosi kilichopo uwanjani cha Mtibwa Sugar namba moja ni Kisubi, yupo mlangoni pale, Kanoni Sultani Masenga Masai Majogolo Kihimbwa, Ndemla Saidi, lakini pia namuona Nzinga Masabo, Mayanja pamoja na Jogolo. Hiyo ndio Jojo, hiyo ndio lineup katika upande wa Mtibwa Sugar ambao wapo mpaka sasa hivi uwanjani kwa ajili ya kushuhudia ama kusubiri dakika ya kipenga cha mwamuzi kwa ajili ya kuanza safari ya dakika 45. Kocha mkuu ni Salum Mayanga akiwa akisimamia vyema kabisa. Katika upande wa substitution kule benchi kuna Kado, kuna Isa, kuna Franki, kuna Nyagi, kuna Chote Ismail, Bobani Makanga pamoja na Kibaya. Hiyo ndio lineup ya kikosi iliyopo katika upande wa substitution katika upande wa Mtibwa Sugar kuivaa Azam FC katika dimba hili la Manungu Tuliani. Na matangazo haya yanakujia moja kwa moja tukiwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa haukosi chochote na utaweza kujua nini kinaendelea moja kwa moja. Katika upande wa Azam FC kuna Salula, kuna Lusajo Mwaikenda, Bruce Kangwa, Agnes Morris, Agrey Morris, Abdallah Heli, Daniel Amo, Kennedy Mguna, Mudathir Yahya, Sospeter Bajana, Rogers Kola pamoja na mwana wa mfalme Prince Dube. Katika upande wa substitution kuna Wilbo, kuna Katema, kuna Lianga, kuna Chilunda, kuna Domayo na Neva Tegele. Ajibu yupo pale benchi kwa siku ya leo pamoja Msindo, bila kusahau Bini Zayo. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi cha Azam FC kilichoaminiwa na mwalimu Moalin kwa ajili ya kuichakaza ama kuipambania alama tatu hii yaendelee kung'ang'ania ile top 4 kwa ajili ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukiangazia kwamba jana tumeshuhudia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ikipigwa huko Nigeria, wenyeji walikuwa Orlando Pirates, lakini mchezo huo ulikuwa ukipigwa nchini Nigeria, Orlando Pirates dhidi ya RS Berkane kombe la shirikisho barani Afrika, na mshindi bingwa alipatikana mara baada ya mikwaju ya penati, RS Berkane kufunga mikwaju ya penati 5-4 na kunyanyua kwapa kombe la shirikisho barani Afrika. Bingwa ni RS Berkane. Azam na wenyewe wanapambania top 4 hii ya ligi kuu Tanzania bara ili waweze kushiriki msimu ujao katika kombe la shirikisho Barani Afrika. Huenda kafika hata hatua ya robo fainali, Mwenyezi Mungu akijali watafika hata nusu fainali. Yote hayo yataweza kujiri. Hiyo ni katika upande wa mchezo wa mpira wa miguu. Yote yanawezekana, hakuna miujiza katika mpira, ni miujiza ipo uwanjani tu, na miujiza inafanywa na wachezaji, si vinginevyo. Moja kwa moja na kupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza ni Mtibwa Sugar dhidi ya Azam FC katika dimba la Manungu Turiani. Lakini awali yote ni kusihi sana, kama haujasubscribe basi ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote tupinde tunaporejea kuanza zile dakika 45 za kipindi cha kwanza. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata nini na kujua nini kinaendelea katika dimba hili la Manungu Turiani.